Bwana Yesu asifiwe, mwana mfalme. Haleluya, haleluya. Nataka nikwambie mwana mfalme, hakika Yesu anakupenda. Yesu anapenda watoto wako. Yesu Kristo anapenda biashara yako. Yesu Kristo anapenda uwekezaji wowote unaofanya. Yesu Kristo anapenda kazi yako ya mikono. Yesu Kristo anakupenda mwana wa mfalme. Siku ya leo nataka nikutie nguvu. Nataka nikwambie kwamba kila jambo inawezekana. Nataka nikwambie kwamba kila mpango unaofanya katika dunia hii hakika inawezekana. Hakuna atakaye kuzuia, hakuna atakayezuia ndoto zako, hakuna atakayezuia maisha yako. Sisi ni watoto wa mfalme, sisi ni wabeba riziki, sisi ni wana wa Mungu. Hatutakiwi kuogopa mtu yeyote, maana sisi tuko na Yesu Kristo ambaye alikufa msalabani kwa ajili ya maisha yako, ambaye alikufa msalabani kwa ajili ya watoto wako, ambaye alikufa msalabani kwa ajili ya mahitaji yako. Haleluya, haleluya! Yesu Kristo ni Bwana wa falme, watoto wa mfalme. Yesu Kristo ni Bwana. Yesu Kristo ni mwaminifu. Tuangalie Kristo, tuangalie msalabani ambapo Yesu alikufa kwa ajili ya maisha yako. Tuangalie msalabani, wapendwa. Yesu amesema katika kitabu cha Yohana 14:14, maandiko matakatifu anasema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu hilo nitalifanya. Wapendwa, tuombe katika jina la Yesu, tuangalie Kristo Yesu. Inawezekana na mahitaji yako, inawezekana na mahitaji makubwa. Tuangalie Kristo Yesu. Alisema lolote mtakaloliomba kwa jina langu hilo nitalifanya. Wapendwa, tumwangalie Kristo, tuendelee kuomba Yesu Kristo. Yesu atakutetea, Yesu atakuvusha wewe na baraka zako, Yesu atavusha wewe na watoto wako. Haleluya, haleluya. Tumwangalie Kristo Yesu. Yesu atakupa ulinzi wewe na mke wako, wewe na mme wako. Yesu atakupa ulinzi wewe kila jambo unalolifanya katika hii dunia. Yesu Kristo ni Bwana. Haleluya, haleluya. Nataka nikwambie kwamba mwana mfalme, katika dunia hii nataka nikwambie kwamba kuna watu ambao ni maadui wanakuja kwa njia tabasamu, na wapo wengine wanakuja kwa njia ambao unawaona kwamba eti watu ni wazuri, kumbe ni wabaya. Lakini wapenda, tumwangalie Kristo Yesu. Huyo Yesu atakutetea, huyo Yesu ataokoa maisha yako. Haleluya, haleluya. Nataka nikwambie, nikutie moyo siku ya leo, kila jambo unalofanya inawezekana. Maisha yako yatakaa kwenye mstari. Inawezekana kuna mtu alisimama katika maisha yako, kuna mwingine alisimama katika ulimwengu wa giza akafunga maisha yako. Nataka nikwambie kwamba atakayefungua maisha yako ni Yesu Kristo. Atakayefungua maisha yako ni Yesu Kristo. Wapo wengine walifungiwa baraka zao, wapo wengine kwenye ulimwengu wa giza, unaona mwingine anafungiwa baraka zake. Tukisoma katika kitabu cha Mathayo 10:36, maandiko anasema kwamba adui ya mtu ni yule wa nyumbani mwake. Wapo wengine adui zake ni dada zake, wapo wengine adui zake ni wazazi wake, wapo wengine adui zake ni watu wanaomzunguka. Haleluya, haleluya. Lakini nataka nikwambie kwamba haijalishi ni nani aliyeshika maisha yako, hawe ni ndugu yako, hawe ni rafiki yako, hawe ni mzazi wako, hawe ni baba yako, hawe ni mama yako, yeyote anayeshikilia maisha yako hataweza katika jina la Yesu, maana we ni mtoto wa Mungu. Mungu atasimama na wewe kwa hatua yoyote unayofanya. Yesu Kristo atasimama na wewe na utavuka kwenye haya maisha, utavuka na baraka zako, utavuka na neema yako, utavuka na riziki yako. Na yeyote aliyeshikilia maisha yako kwenye ulimwengu wa giza, majira haya, kwa mamlaka ya jina la Yesu, natuma jina la Yesu Kristo lifungue maisha yako. Yeyote aliyekushikilia katika ulimwengu wa giza, huko huko tunatuma jina la Yesu, huko huko tunatuma nguvu ya msalaba. Na pale Yesu Kristo alipokufa msalabani, damu na maji katiririka pale msalabani, pale Kalvari. Yeyote anayoshikilia maisha yako, tunatuma ile nguvu ya msalaba, tunatuma ile nguvu ya msalaba kubomoa madhabahu na maagano wanaokutengenezea maadui. Haleluya, haleluya. Wapo wengine katika dunia hii maadui walisimama kwa sababu wengine walijitolea wakatenda wema. Inawezekana umetendea wema ndugu zako, ndugu zako wakakusaliti. Inawezekana umetenda wema kwa marafiki zako, marafiki zako wakakusaliti. Nataka nikwambie kwamba usijali, Mungu atakulipa na ile wema uliofanya. Haleluya, haleluya. Tumwangalie Kristo Yesu. Yesu Kristo ndiye nguvu ya beba riziki. Yesu Kristo ndio kila kitu, wapendwa. Tukamate maombi, tukamate Yesu Kristo, wapendwa. Dunia hii watu wanasalitiana. Dunia hii watu hawapendani. Wengine wazazi wanadharau watoto, wengine ndugu zake wanadharau wandugu. Nataka nikwambie Kristo Yesu hakuwa anadharau mtu. Kristo Yesu atasimama na wewe mwana mfalme kwa kila hatua unaofanya. Endelea sana kukamata Mungu mpendwa, endelea sana kukamata Yesu Kristo.
Biashara unaofanya, uwekezaji wote unaofanya, hakikisha unamwambia Yesu. Usio mwepesi sana kuambia ndugu zako, usio mwepesi sana kuambiambia marafiki zako. Ukiona mtu achangamkii ndoto zako, huyo mtu achana naye, mwambie Kristo Yesu, maana Yesu anapenda ndoto zako. Yesu Kristo anapenda kila hatua unaofanya na atakuvusha katika jina la Yesu Kristo. Mungu anakupenda mwana mfalme. Nataka nikutie moyo, nikutie nguvu kwamba tuko na msaada ambao ndo Yesu Kristo. Tuko na msaada. Yesu Kristo atasimama na wewe kwa kila hatua yoyote ile. Haleluya, haleluya. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.